Haleluya. Maandiko yanasema nyuso zao zinakaa kama za simba. Sasa mimi mtendaje na watu ambaye kina Johnny na hawa kina Dadi wakinizunguka wakivaa, wanavaa majini ile imekaa huku, iko huku chini ya makalio. Imeandikwa andikwa majina, imechorwa chorwa. Hao si watumishi. Watumishi wanavaa decent. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema hawa waliokuwa na Daudi, ukiangalia nyuso zao zinakaa kama za simba, nao walikuwa wepesi kama kulungu juu ya milima. Watu wepesi. Hata mimi hapa kanisani nahitaji watu wanaoitwa viongozi wawe ni viongozi kweli, si viongozi majina. Huduma hautaifanya peke yako, lazima uwe na watu pia karibu na wewe, na hao watu walio karibu na wewe wanacheza sehemu kubwa sana ya muhimu, na wakiwa wadhaifu, huduma itakuwa dhaifu. Msifikirie huduma inaongozwa na mchungaji peke yake, hapana. Hebu angalia kanisa la baba pale la Bishop Lai JCC. Hiyo kanisa kitambo iwe vile ilivyo, ule mzee ako na nini anafanyanga pale? Mwenyewe amezeeka. Lakini wale viongozi waliomzunguka kina Bishop Charles kwake, kina Reverend Kimeu, kina Msembi na wengine, walikuwa wako tayari kufanya kazi, watu ambayo wamejitoa. Angalia kamanda, nyuma yake alikuwa na nani? Bishop Wafula, kulikuwa sijui na kina nani, watu ambaye wamejitoa, ndio huduma nayo, ndio mchungaji anapata nafasi ya kuconcentrate. Hapa tutakuwa na viongozi wakiitwa maombi wako busy, hawezi patikana. Viongozi hawawezi funga, na wakiambiwa tunafunga na kuomba, they are busy. Huduma haiwezi kwenda peke yangu, hata kama niko na mafuta namna gani siwezi. Ndio maana wale watu wanamzunguka mchungaji ni wa muhimu sana kwa huduma. Haleluya. Huyu ni Daudi, wale wamemzunguka, unasikia vile maandiko inasema walikuwa ni masimba, walikuwa wanabidii, wamejitoa kabisa. Hebu niambie, kwako nyumbani una vitoto vimekuzunguka. Ukituma kitoto dukani, fulani nenda dukani, ah, mama nimechoka, kikatoroka kikaenda. Mtoto fanya hivi, vitoto vinakaa ng'ombe, havifanyi chochote. Vikitumwa havitaki. Mama utachoka na shughuli za pale nyumbani. Utapata baba anakuja chakula kijaiva, kisa na maana bado unapambana na vyombo peke yako. Mara hujapiga deki, mara maanake shughuli ni nyingi, na bila chafua kila mahali, lazima sasa wewe utengeneze. Inakuchukua muda mrefu sana. Na vikisikia ni kukula, utafikiria ni nguruwe. Vikisikia tu ni kukula, vinajitoa. Pia katika huduma, wakitaka kutangazwa kama viongozi ndio wanakujanga, sisi ndio viongozi hapo, sisi ndio wale wa zamani hapo, wa zamani my foot. Ukiwa na watu ambaye wanakuzunguka na wanaweza kufanya kitu kwa kujitoa, mtafika mbali. Daudi alifanikiwa kwa sababu angalia watu wale wamemzunguka vile walikuwa. Yeye ndio amemwagiwa mafuta awe mfalme. Yeye ndio mwenye nyota ya kukuwa mfalme. Lakini angalia watu waliokuwa wanatembea na wao, na walimfuata wakaenda naye. Unaweza kuwa na rafiki ambaye anakuregesha nyuma badala ya kusaidia kusonga mbele. Wale wana marafiki ambaye wewe umeokoka, lakini wale marafiki wenye kaugali hapa ndio unashikana na wao. Huwezi funga, huwezi simama na Bwana. Nilisikia mwanangu mwingine hapa anashuhudia, anasema kila akienda anaambiwanga wewe ni nani? Eh? Utaambiwa maana inaonekana, lakini wanaokuzunguka kama hawatampenda Mungu vile wewe unataka kumpenda Mungu, utumishi utabaki jina ndani yako. Lazima uwe mahali unaabudu, watambue pia kipawa na uanze kujitolea kwa mambo ya Mungu. Unaweza kuwa na kipawa, kama hutakitumikisha hakitumiki. Number 4, they were dedicated to serving God and David. Hao watu walikuwa wamejitolea kumtumikia Mungu na nani? Kumtumikia Mungu na nani? Na Daudi. Listen to me.
Tulisoma mstari wa 8. Twende mstari wa 9. Ezri mkubwa wao, Obadia wa pili, Eliabu na watu wa watu, Mishmana wa 4, Yeremia wa 5, Atai na wa 6, Edieli na wa 7, Yohana na wa 8, Elzabadi wa 9, Yeremia wa 10, Makbanai wa 11. Hao wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi. Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100. Sikia, aliyekuwa mdogo akisimama ni kama watu 100 ndio wamesimama. Imagine. Na yeye aliyekuwa mkuu na 1000. Yule ambaye alikuwa ni mkubwa ni mkubwa kweli. So mkiwa na viongozi ambaye wale wanazunguka mchungaji, kiongozi tu mmoja akitokelezea hivi ni kama wako 10. Bwana asifiwe sana. Marafiki wanaokuzunguka lazima wawe na uwezo wa kukusupport. Kama utazungukwa na watu wenye uwezo wa kukula tu kile uko nacho, mwisho watakukula, watakula kila kitu alafu wakukule wewe mwenyewe. Hawa watu walimzunguka Daudi walikuwa tayari, sikia, kumtumikia Mungu na nani? Listen to me. Wale watu unashikamana na wao, unatembea na wao, wanafaa kuwa na uwezo wa kukutetea. Hata kama wengine watakusema vibaya, wao wanatokelezea wanasema hakuna. Si mnaonanga wale watumishi wengine wanapatikananga na makashifa. Utapata baadhi ya washirika wao na wao wanatoka wanasema hapana. Aya, angalia ndugu zetu wenye kaugali hapa. Wakishika kiongozi wao, unawaonanga vipi? Wanaingia wapi? Barabarani, eh? Wanasema hapana, wamemuona. Hata kama amepatikana iko na hatia, wanatoka, wanaonyesha solidarity. Hii simaanishi ya kwamba ukiwa na watu utetee uovu wao. Hapana. Kila mimi naongelea hapa ni mshikamano ya watu ambao unatembea na wao. Unaona mtu akiwa ana pesa pale mtaani, hauna pesa kabisa, mnashindanga pale kijiweni mkisengenya, si ndio? Ulimuona alikuja, ile dera nayo amechapa wewe, sijiwezaje. Kesho ghafla binvu unapata pesa. Ukipata pesa, badala ya kwenda kijiweni utaenda wapi? Kutafuta mzi. Sasa zile umeshikana na Fibi Mtanzania, atakwambia Tanzania ukienda na 100,000 ya Kenya utachukua hizi maviatu vingi sana. Unaanza kushikana na nani? Na Fibi. Kwa nini? Anatumikisha ile pesa ya. Lakini ukishikamana na wale wako wa kijiweni, mtaikula hiyo pesa hapo kijiweni muimalize. Ndio naonaga mtu mtaani akipata pesa anahama ile mtaa, sio kujifanya. Anaendanga mahali ile pesa itatumikishwa. We umeinuliwa lakini bado nashikamana na wale ambaye wako chini, watakunyonya, watakumaliza, na mwisho wanakunyonya we mwenyewe sasa. Maana watakula kila kitu uko nacho, mwisho wakukule pia we mwenyewe. Maana hawana kitu. Kila mkionana, ho, watoto wangu hawajaenda chooni siku 3. Kwani mimi ndio choo? Hawajamaanisha choo, wanamaanisha hawajakula. Sasa wataenda kukunya matumbo. Si lazima wakule ndio waende choo. Sasa anakuambia lugha ya kukomaa, watoto wangu hawajaenda choo siku 3. Ina maana hawajakula siku 3. Toa pesa wakule. Kila mkionana, ho, wamefukuzwa shule. Kila mkionana, ho, tumefungiwa nyumba. Kila mkionana, ho, wananidai sijui wapi, siwezi kaa hapo nyumbani. Yaani kila mkionana na huyu mtu ni matatizo tu anakuletea. Kimbia, achana na huyo, atakumaliza. Hey! Wewe uko na jirani kila saa anakuitisha chumvi chumvi, mara tomato, mara maya, mwishowe atakuja kulala kwako.
Tafuta njia ya kumuepa, atakumaliza yule. Ni nani ambaye anakuzunguka? Nani ambaye unatembea naye? Nani ambaye unashinda naye? Hakikisha watu ambaye unashinda na wao ni wale wanaongeza katika kile uko nacho. Maandiko yanasema mmoja ambaye alikuwa ni wa mwisho akisimama ni kama watu 100 ndio wamesimama. Sasa imagine wote waje wasimame pale. Ule ambaye alikuwa mkubwa kuwaliko ni mkubwa kweli. Mimi naambianga waimbaji hapa, mtu si lazima aongoze wimbo. Ule ambaye anasimamaga hapa mbele kuongoza anafaa kuwa ana uzoefu wa kutosha. Wengine mkae backup. Unapata mtu ana lazima aongoze, akimba ya kwanza anaimba vizuri, akirudi ya pili ametoka kwa key. Paka unajua ukiimba vibaya unakata uwepo. Ndio unapata waimbaji wengine anayeongoza ni yeye, hata kama ni yeye tu. Siku ile hayuko utasikianga mambo ni mabaya. Kwa sababu gani? Hao wengine level yao si ya kuongoza, ni ya kupokea. Katika maisha Mungu ametuweka namna hiyo. Kama wewe hauwezi ongoza, kuna kitu unaweza fanya vizuri zaidi. Hakuna mtu ambaye ana kitu, kila mtu yuko na kitu. Haleluya. Ni nani ambaye unakaa naye karibu? Nani ambaye unamshirikisha na mashida zako? Nimerudia tena, hii ni ya muhimu sana. Ukifanikiwa, badilisha pia marafiki. Maana wale marafiki ambaye hawana kitu, kazi yao wanataka, si amefanikiwa, tutakula sote. Hapana, sijapewa tukule sote. Hey, hebu geukia mtu mwambie sikupewa tukule sote. Hii si uchoyo, ni ukweli. Ukiona mtu akuangalia labda ni mchawi. Hebu geukia mtu mwambie sikupewa tukule sote. Listen to me carefully. Ukiona Mungu amekubariki na kitu, wale wanakuzunguka kama hawana, tafuta hekima ya kuwaepa. Tafuta hekima ya kufanya nini? Wewe jifanye tu wewe ni mtakatifu, utajua. Ni mwanzo vile wewe ni mtakatifu ndio watakutafuna vizuri. Maana kila wakikuja watakuja wakilia shida. Naona toa na wa. Ukitoa inaongezeka ama inapungua. Kesho tena wamekuja. Mwanzo vile uliwapatia jana, kesho watakuja. Wanataka tena wapi? Tena utatoa tena uwape. Inapungua. Mwishowe inafanyaje? Wakija ukiwaambia hauna, wanakuitaje? Ni mgumu yule wewe. Kitambo alikuwa anasaidia. Hawajui kama imeisha walivyo wajinga, maana hawana mawazo ya kutafuta. Daudi alifanikiwa na jeshi lake lilikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa anajua anatembea na nani. Wewe ambaye umeokoka, wachana na watu ambaye hawajaokoka. Watu ambaye hawataki kwenda kanisani, kaa mbali na wao. Habari zenu mzuri, kaa mbali, kaa kiguna njia, toka huko. Maana wao watahakikisha wamekumaliza. Roho ya wivu huwa inaanza wakati mtu anagundua kuna kitu uko nacho yeye hana. Wewe umeolewa? Ambia watu vile Fidelis ni mzuri. Wale marafiki zako hawajaolewa, unaenda kule, bwanangu mimi ni mzuri, watapita naye hautajua. Wewe unasifia mtu mzuri na yeye mwenyewe anamtafuta. Atakwambia huyu tunagawanya. Tutagawanya huyo wako. Kuna mwingine alikuwa anasema kwa mtandao, unataka mtu, Mungu anakuletea mume wa mtu. Mimi ni nani kama Mungu ananipatia? Mimi ni nani nikatae? Unasikia hiyo mawazo? Ndio iko na watu. Wewe unaona uko sawa huko kwako. Kuna mwingine anasema mimi nataka hata wa mtu. Mwingine anasema mwanzo ule wa mtu ndio mzuri. Na wewe ndio unatangazanga wako tu huko tu hivi. Wangu ni mzuri. Wangu ni mzuri. Sasa oh. Kuna kitu mbele yako lazima ukiangushe. Kuna Goliati yako mbele yako lazima umwangushe. Ili Daudi afikie ufalme ilibidi angamize Goliati. Na wakati wa kupambana na Goliati hautaambiwa. Ndio maana kila siku kaa tayari. Naomba usimame kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Kuna mambo kama hautakubaliana nayo, hautaona tofauti ya maisha yako. Shikana na wale wanashikika. Wale hawashikiki achana nao. Kama kuna watu ama kuna mtu anapenda maombi, huyo ndio mtu ushikane naye. Kama kuna mtu anampenda Mungu sana, huyo ndio mtu. Hata hapa kanisani usishikane na kila mtu. Aya, nirudie hapo. Hata hapa kanisani usishikane na kila mtu. Kuna wengine hapa kanisani ukishikana nao, mimi sitaki kuja kufanya kesi. Uangalie ni nani unashikana naye. Maana kanisani ni hospitali. Wengine bado wataendelea kutibiwa, dawa haijawa. Haleluya. Wengine dawa haijafanya nini? Haleluya. Wengine bado hawajamaliza dozi. Kwa hivyo kuna watu ukishikana na wao, kuna watu ukishikana na wao umetangaza shida. Kwa hivyo ni lazima uangalie ni nani unashikana naye, ni nani unatembea naye. Hata kama uko na kibali cha kufanikiwa, lazima uangalie ule mtu ako karibu na wewe. Kama unamwona ni mtu ambaye hapendi Mungu inavyotakikana, wachana naye. Wachana na wewe. Ukiwa umeokoka, mtu ambaye unafaa kushikana naye ni mtu ambaye ameokoka. Ni mtu ambaye ameokoka. Yule ambaye hajaokoka, achana naye kabisa. Nataka tu inue mikono yako juu. Najua kuna neema ya kufanikiwa mbele yako. Kuna neema ya kufanikiwa mbele yako. Lakini wale wanaokuzunguka wanaweza kuwa sababu. Kuna wengine kazi iliharibika sababu ya wale watu mko karibu na wao. Kuna wengine biashara ilianguka sababu ya wale watu mko karibu na wao. Ati vile niko na biashara, makastoma wazuri ni wale wameokoka, watakufilisisha. Mwanzo watu ambaye wameokoka na biashara, kaa mbali na wao. Inua tu mikono yako juu. Baba, ninakushukuru mchana wa leo. Nasema asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Yeyote ambaye anakuzunguka, ambaye amekuwa kilio chako, amekuwa mtu wa kukusababisha utoe machozi badala ya kufurahia na kushangilia, nasema kuanzia leo wasikuone tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo wasikuone tena katika jina la Yesu. Rudia tu maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo nisaidie wanaonizunguka wawe ni watu Wanaoniunga mkono, wanaochangia mafanikio yangu, niondoe kati yao wa kunirudisha nyuma, wa kuniangusha, wa kunimaliza, niondoe kati yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo nisaidie, nitakaoshikana nao wawe ni wale wananipenda, wale wananiamini, wale watanishika mkono kwa jina la Yesu. Mtazamaji, popote unaponitazama, najua ya kwamba umepokea neno mchana wa leo. Bwana Yesu akubariki. Kama haujaokoka, mahali unaponitazama, naomba tu unyoshe mkono yako kwenye runinga yako. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako, nisamehe dhambi zangu. Nimeamini wewe ni mwana wa Mungu, uyafute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, yaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mtazamaji huyu mikononi anaponitangaza kibali na ufanisi na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa juu yako, roho yote ya kukuhangaisha, fire in the mighty name of Jesus. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji in Jesus name. You can subscribe, you can share, you can like, and the Lord will bless you. I welcome you again. You are watching Lubangi Ministries. May God bless you and God keep you. And